Kirekohe.
Ule mwenye anakushindia kuni anakushindia jivu.
The apostles and the prophets
Kuna mitume na manabii
are custodians.
Na wale ambao ni wa ndani wao,
They are the keepers.
Wao ni wawekezaji,
They are whom God reveals to
ni wale ambao Mungu anafunulia
the things he does not reveal to others.
vitu ambavyo hafunulii wengine.
If you sit under an apostle,
Unapokaa chini ya mtume, chini ya nabii, sikiza kwangu mwana wa Mungu, hautashindwa vita vyovyote.
under a prophet, listen to me, child of God, you will never lose any battle. Hello?
Halo, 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 ninasema tena, hautashindwa vita vyovyote.
Hello? Hello? I say it again. You will never lose any battle. If you believe, shout louder, amen.
Ukiamini sema amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
In this kingdom of God,
Katika ufalme huu wa Mungu,
if you lose,
unaposhindwa
it's because you don't know.
ni kwa sababu haujui.
Jesus
Yesu
hates ignorance.
anachukia wapuuzaji, kutojua.
Kutojua. Jesus feels painful
Yesu anahisi uchungu
when Christians don't know.
wakati Wakristo hawajui.
The same way, he's pained when a Christian dies.
Vivyo vivyo anasikia uchungu sana wakati Mkristo anafanya.
The pain of ignorance is the same as the pain of funeral.
Ile uchungu wa kutokujua ni sawia na uchungu wa matanga.
Jesus wept two times in the Bible.
Yesu aliomboleza mara mbili kwenye Biblia.
Number one, because of ignorance.
Ya kwanza, kwa sababu ya kutokujua, Luka 19:41.
Luke chapter 19 verse 41. Number two, because of death of a friend.
Ya pili, kwa sababu ya kifo cha rafiki.
I've come to unveil.
Nimekuja kufunua,
I've come to make you know.
nimekuja kukufanya ujue,
I've come to hand over to you what you need and never to lose in life and every aspect of life.
nimekuja kukupatia kile unachohitaji na usiwahi kosa kwa maisha na kila aina ya maisha.
Hello?
Halo, halo.
Hello? In the natural world,
Katika maisha ya ulimwengu wa halisi
you give birth to your kind.
unazaa akufananaye.
Yes.
Yes.
Mtoto wa nyoka ni mtoto wa panya ni mtoto wa apostoli mtoto wa prophet ni.
Mtoto wa nyoka ni nyoka, mtoto wa panya ni panya, mtoto wa apostle ni apostle, mtoto wa prophet ni prophet.
Hello? I stand in the throne, in the apostolic office
Halo, ninasimama katika nyumba ya kinabii ambayo baba yangu husimama ndani, na ninataka kukupa vitu, nataka kuweka silaha kwako.
in which my father stands in, and I want to hand over things to you. I want to hand over weapons to you. Every battle that will come your way, every battle you are in, your enemies will go down as you jump over.
Kila vita ambavyo vitakuja sehemu yako, kila vita ulimo ndani, maadui zako wataenda chini wakati unaruka.
They that wanted you dead, you will attend their funeral.
Haleluya! Wewe utaenda matanga yao.
They that wanted you gone, they will go for you.
Waliotaka ukufe wataenda kwa wewe.
Listen to me, child of God.
Sikiza kwangu mwana wa Mungu, hautumikie Mungu aliyekufa, unatumikia Mungu aliye hai, Mungu ambaye ni mshindi, Muumba wa mbingu na nchi.
You don't serve a dead God. You serve a living God. An overcomer. The creator of the heavens and the earth. You serve an Alpha and Omega.
Unatumikia Alfa na Omega.
He's called Omega.
Yeye anaitwa mwisho,
He ends what the devil has begun.
anamaliza kile ambacho shetani alishinda.
Listen to me.
Sikiza kwangu, anaitwa mwanzo, anaanza kwa kile shetani alimaliza.
He is called Alpha. He begins what the devil ended. He is called Omega.
Anaitwa mwisho.
Why?
Kwa nini?
He ends what the devil began.
Anamaliza kile shetani alianzisha.
Anything the devil began in your life will end today.
Chochote shetani alianzisha na maisha yako inaisha leo, inaisha leo, kwa familia yako, kwa ndoa yako, kwa nyumba yako, kila kazi ya shetani inaisha leo.
Will end today. In your family, in your marriage, in your home, any work of the devil will end today. Somebody shout fire.
Sema fire, sema moto.
Somebody shout fire. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Number one, weapon one is the communion.
Cha kwanza, silaha ya kwanza ni mkate, meza ya Bwana.
Matthew 26:26.
Mathayo 26:26.
The communion.
Meza ya Bwana.
Listen.
Sikiza.
You are losing or winning any battle.
Unashinda ama kushindwa vita vyovyote.
You are losing, kushinda kwako ama
Kushinda kwako vita vyovyote ama kushindwa
or winning is determined by the weapon you have
inalingana na silaha ulionayo
and the knowledge to use the weapon.
na ile hekima ya kutumilia hiyo silaha.
If battle begins and I have an AK-47,
Kama vita vinaanza na nina bunduki ya AK-47,
the only way I can use it
mbinu tu ya mimi kuitumia
is as a rungu.
ni kama rungu.
I have no knowledge on handling it,
Sina maarifa yoyote ya kuweza kuitumia,
but I have knowledge of using the blood,
lakini nina maarifa ya kutumia damu, kutumia mafuta
using the oil, and with the Father's blessing.
na baraka ya Baba.
Hello?
Halo?
Hello?
Halo?
I came with three weapons
Nilikuja na silaha tatu kutoka mbinguni.
from heaven. Listen to me, child of God.
Nisikiza mwana wa Mungu.
Is either world weapon or world weapon.
Ni kati ya silaha ya mbingu ama silaha ya dunia.
World weapon has failed.
Silaha ya dunia imeshindwa.
World weapon is proved, has never failed.
Silaha ya neno imethibitishwa, haijawahi shindwa.
Hello?
Halo?
It will never fail you.
Haitawahi kushindwa kwako.
Oh. Go deeper.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Education has failed.
Elimu imeshindwa.
A very powerful tool,
Silaha iliyokuu sana, lakini imeshindwa mahali.
but has failed somewhere. Science has failed somewhere.
Sayansi imeshindwa mahali.
I know money that answers all questions,
Ninajua pesa inajibu
Oh, yes.
but don't give all things.
maswala yote, lakini haipeani kila kitu.
It can buy a bed.
Inaweza nunua kitanda, haiwezi nunua usingizi.
It cannot buy a sleep. It can buy a car.
Inaweza nunua gari, haiwezi nunua usalama.
It cannot buy safety. But I have a weapon.
Lakini nina silaha ambayo inaitwa silaha neno.
It's called the word weapon. It never, ever fails.
Hiyo haitawahi shindwa.
The communion weapon.
Meza ya Bwana ambayo ni silaha.
Matthew 26,
Mathayo 26.
verse number 26. And as they were eating, Jesus took bread.
Walipokuwa wakila, Yesu akauchukua mkate.
Listen, it was not a special bread baked for special occasion.
Sikiza. Haukuwa mkate halisi uliotengenezwa kwa watu fulani.
It was a normal bread they were eating.
Ilikuwa tu ni mkate wa kawaida walikuwa wanakula.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Listen to me.
Sikiza kwangu.
The government cannot allow everybody in Kenya to start manufacturing money.
Serikali haiwezi ruhusu kila mtu kwenye nchi ya Kenya kuanza kutengeneza pesa.
No.
Haiwezi.
That's why some churches don't allow everybody to eat the communion.
Ndiposa kuna baadhi ya makanisa haziruhusu kila mtu kukula meza ya Bwana.
That's why some churches don't allow everybody to access anointing oil.
Ndiposa baadhi ya makanisa haziruhusu kila mtu kufikia mafuta ya upako.
Somebody will tell you, you need a wedding
Mtu atakwambia unahitaji pete ya harusi kwa wewe kula meza ya Bwana.
for you to take the communion. And the guy has no wife, has no, and he's eating it.
Na huyu mtu hana mke, yeye pia anakula.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You know,
Unajua,
they know the place of the communion.
wanajua ile udhamana wa meza ya Bwana.
So they don't want others to access it.
Sasa hawataki wengine kuisongelea.
Thank God you came to a church
Shukuru Mungu ulikuja kwa kanisa
where the veil was broken.
ambayo shuka liliondolewa.
When a pastor takes the communion,
Wakati mchungaji anakula meza ya Bwana, wewe pia unaweza kula.
you can also take the communion. Somebody told me somewhere, when a lady is in the moon,
Mtu aliniambia mahali, wakati binti yuko katika siku zake,
it's not allowed to take the communion
hastahili kula meza ya Bwana kwa sababu ni mchafu.
because she's dirty. My question was one, what about when she dies in the moon?
Na swali lilikuwa nalo moja. Na sasa ni jinsi gani akifa kwa siku zake?
Heaven
Mbingu
don't want dirty things.
haitaki vitu vichafu.
Now, people are being denied in America.
Sasa watu wananyimwa kule Amerika.
Almost everybody
Sasa ujambazi ni shida.
When they want to kill, they are killed.
Sasa wakitaka kuua wanauawa.
Listen to me, church.
Sikiza kwangu kanisa, tunataka watu, tunataka ndoa, tunataka jamii, tunataka wale waliohitimu ambao wana silaha.
We need a people. We need marriages. We need families. We need careers. Professions that have weapons. When they are attacked, they kill the attacker.
Wakikumbana wanaua yule aliyewakumba.
Hello?
Halo, halo,
Hello? By this weapon, any attacker on your marriage,
kwa silaha hii yeyote akumbaye ndoa yako, kwa maisha yako, ataenda chini.
on your life, will go down. Yes. It is stupid for enemies to have weapons
Ni ujinga sana kwa maadui kuwa na silaha
and citizens don't have the weapons.
na wananchi halisi hawana silaha.
We have them here.
Tuko nao hapa watatu.
Three. Hello.
Halo, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. The Bible says,
Biblia inasema
he took bread, blessed it,
akaumega mkate akaubariki na akapeana kwa wanafunzi na akasema, chukueni, kuleni,
and gave it to the disciples and said, take, eat. This is my body.
huu ndio mwili wangu.
Before he took it and blessed it,
Kabla hajaichukua na kuibariki,
it was the bread.
ilikuwa ni mkate.
When he took and blessed it,
Alipochukua na kuibariki,
things changed.
vitu vikabadilika.
It is no more bread.
Si mkate tena,
It is my body.
ni mwili wangu.
Hello?
Halo, halo,
Hello? Anything from the hand of Jesus to you changes state.
chochote kwa mikono ya Yesu kwako inabadilisha hali.
It was bread before he took it.
Ilikuwa ni mkate kabla hajaichukua, lakini alipoichukua akaibariki,
But when he took it, blessed it, he didn't give them bread.
hakuwapa mkate tena, aliwapa mwili wake.
He gave them his body.
Bulldozer. Yeah.
What is communion?
Ni meza ya Bwana ni nini?
Listen to me.
Sikiza,
Communion is not
meza ya Bwana si
a symbol of the body and the blood of Jesus.
ile uhalisia wa mwili na damu ya Yesu.
No. Communion is not a symbol,
Meza ya Bwana si mfano, si ishara
yes, of the body
ya mwili
and the blood of Jesus.
na damu ya Yesu.
Symbols have no power.
Ishara hazina nguvu.
Yeah. Communion is a medium
Meza ya Bwana ni ile kiunganishi
of the flesh and the blood of Jesus.
ya mwili na damu ya Yesu.
Look here.
Tazama,
I pray God help me. Oh yeah.
tajaribu Mungu anisaidie.
Yeah. This is not a symbol
Hii sio ishara
of power.
ya nguvu.
This is a medium of power.
Hii ni kiunganishi cha nguvu.
Hey, I hear you. Hallelujah.
If you mishandle it,
Ukikosa kuitengeneza vizuri,
you have handled power itself.
umeweza kuguza moto wenyewe.
So communion is not a symbol
Meza ya Bwana si ishara
of the flesh
ya mwili na damu, lakini ni kiunganishi,
and the blood, but a medium, a carrier
kibeba
for electricity
kwa stima
from the other side to this
kutoka kule nje hadi kwenye chombo, kwenye hiki chombo kukuja hapa chini,
gadget down there. It is using this wire.
inatumia hiyo waya.
Now, if you mess up with this wire,
Sasa unapokosa kutumia hii waya vizuri,
you have not messed up with a wire.
haujakosa kutumia waya, umekosa kutumia vizuri moto wenyewe.
You have messed up with a real power. Hello?
Halo, kuanzia leo
From today, any agent of the devil
kila ajenti wa shetani
that comes your way to mess up with you,
ambaye anakuja njia yako kuweza
John 6, 48, 48, 52.
Yohana 6:48.
The Bible says, oh my goodness, I am
Biblia inasema, mimi ndimi
that bread of life.
huo mkate wa uzima.
Hallelujah.
I am that bread of life.
Mimi ndimi huo mkate wa uzima.
Umewahi patako mtu? Have you ever met with somebody
Umewahi patako mtu
walking
akitembea
and people will say,
na watu waseme
he has no life?
hana maisha,
Yeah.
Breathing, walking,
anapumua, anatembea,
but they say he has no life.
lakini wanasema hana maisha.
The way I look at him or her,
Ninapomtazama,
there are people living together as a husband and a wife,
kuna watu wanaishi leo kama mume na mke,
but marriages have no wife, have no life.
lakini hiyo ndoa haina maisha.
We have so many businesses but have no life.
Tuna biashara nyingi lakini hazina maisha.
And Jesus said,
Na Yesu akasema, mimi ndimi
I am
Yes.
that bread.
huo mkate.
Yes.
There is something that people are looking for.
Kuna kitu ambacho watu wanakiangalia.
People are looking for so many things
Watu wanatazama vitu vingi
in the name of getting life.
katika jina la kupata maisha.
People are looking for it everywhere.
Watu wanakitafuta kila mahali.
So Jesus came and said, that which you are looking for,
Sasa Yesu anakuja anasema, hicho unachokitafuta mimi
I am.
Oh yes.
ndimi.
Hey. Hey.
Hello.
Halo,
Hello.
What does it mean?
inamaanisha nini?
It means the heaven order of life.
Inamaanisha mbingu inaamrisha maisha.
The heaven order of life.
Mbingu inaamrisha hali ya maisha ya mbingu.
Undestructible life.
Ni maisha yasiyosumbuliwa.
Listen, Jesus was not killed
Sikiza, Yesu hakuuawa
I hear you.
because nobody could kill him.
Oh yes.
kwa sababu hakuna mtu angemuua.
Hey. Bulldozer.
Ay, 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 ay.
Yeah. Hey.
Hello.
Halo,
Hello.
The Bible says, I have the power
Biblia inasema nina nguvu
to give my life and take it again.
kupeana maisha yangu na kuichukua tena.
No man can take it from me.
Hakuna mtu awezaye kuchukua kutoka kwangu.
That is the life.
Hiyo ni maisha.
Aha.
No witchcraft can take it.
Hakuna uchawi unaweza chukua.
Oh.
No accident can take it.
Hakuna ajali inaweza chukua.
Hello.
Halo,
The Bible says they went to break the joint of Jesus' feet
Biblia inasema walienda kuvunja viunganishi vya miguu ya Yesu
so that he may sag and die.
ili kwamba akaweze kuchuchumaa na kufa.
They found him
Wakampata,
given his life already.
Oh yes.
ashapeana maisha yake tayari.
Hey.
The Bible speaking about the death of Jesus says,
Biblia inazungumzia kifo cha Yesu kusema, na Yesu akapeana maisha
and Jesus gave his life.
Yes.
yake,
He gave his ghost.
Oh yes.
alipeana mwili lake.
Jesus had a life that no man can kill.
Yesu alikuwa na maisha ambayo hakuna mtu angepeana.
Oh.
Hello?
Alo,
Hello.
They beat him up.
walimpiga, walimpiga, wakamvua mavazi, wakamwangisha msalabani.
They beat him up. They stripped him naked. They hanged him on the cross. They did it because they could do it.
Walifanya hivyo kwa sababu hawangeweza fanya.
There is one thing they could not do.
Kuna kitu kimoja hawangefanya.
He was unkillable.
Yeye hakuwa wa kuuawa, hawangemuua.
They could not kill him. As you take his body,
Unapochukua mwili wake
you become unkillable.
unakuwa mtu asiyeuawa.
Hallelujah. Hey.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
The state of everybody's health
Ile hali ya maisha kila mmoja
is traceable.
inalinganishwa.
The state of everybody's health
Ile hali ya uhai ama afya ya kila mmoja
is determined by what you eat
inalinganishwa na unachokula na unachokunywa.
and what you drink.
Hallelujah.
Come on, sir.
Studio, give me the scripture.
Tafadhali nipe andiko hili.
He satisfies our mouth
Yeye anashibisha kinywa chetu na vitu vizuri.
with good things. When your mouth eats good things,
Wakati kinywa chako kinakula vitu vizuri,
you have good health.
una maisha mazuri.
The devil likes it or not.
Shetani apende asipende.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
His body was unkillable.
Mwili wake ulikuwa si wa kuuawa.
Nobody and nothing will kill you.
Hakuna mtu na hakuna kitu kitakuua.
Oh, yes.
Hello.
Halo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
It's there. Hallelujah.
Who satisfied thy mouth
Akishibishaye kinywa na vitu vizuri, ili
with good things, so that
Aha.
kwamba ujana wako unauishwa,
thy youth, strength, health
Yes.
maisha inauishwa kama njiwa.
is renewed like the eagle.
Oh, hallelujah.
There is a man called Smith Wagon.
Kuna mtu
Smith, yes.
Smith Wagon, anaitwa Smith Wagon,
A legend, a preacher.
ni mhubiri, aliishi miaka mingi
He lived to be long. And he was not sick.
na alikuwa si mgonjwa, akafa.
He died. And his children demanded to know what killed their father.
Na watoto wakataka kujua ni nini kimeua baba yao, so wakaenda kufanya uchunguzi zaidi.
So they went for a postmortem. And the physician said nothing killed him.
Madaktari wakasema hapana kilichomuua.
Then what killed him?
Sasa kilichomuua ni nini?
What caused death?
Ni nini kilisababisha mauti?
They said he decided to die.
Wakasema aliamua kufa.
When they followed the life of this man,
Walipofuatilia maisha ya huyu mtu,
they found out that this man was eating Holy Communion every day.
walipata ya kwamba huyu mtu alikuwa kila meza ya Bwana kila siku.
I am that bread of life.
Mimi ndimi huo mkate wa uzima.
John chapter 6,
Yohana 6
Oh, Kalalina Kakita.
verse 48, 49.
mstari wake ni 49.
They did anything they could do to Jesus,
Wangefanya chochote walifanya kwa Yesu, lakini si maisha yake.
but not his life. Listen to me, child of God.
Sikiza kwangu mwana wa Mungu,
They can do anything they want on you,
wanaweza fanya chochote wanataka kwako, lakini si
but not life.
Oh, yes.
maisha.
If you take the communion,
Ukila meza ya Bwana una hayo maisha.
you have that life.
Hallelujah.
Your father ate manna and are dead.
Baba zako walikula mana na kule jangwani.
50.
50
The Bible says, this is the bread which cometh down from heaven,
Biblia inasema huu ndio mkate ushukao toka mbinguni,
that a man may eat thereof and not die.
ambaye mwanadamu ataukula na hata kufa.
Listen to me.
Sikiza,
You take the communion.
unakula meza ya Bwana,
I don't care the sickness in your body.
sijali magonjwa yako kwenye mwili wako,
Yes.
Iko na vitu viwili vya kufanya. Either iende ama ikae.
ni iende ama ikae, hatuna nayo shida,
Hatuna shida nayo. Bora ijue you will not die.
bora ijue hautakufa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Yani virus inakaa ndani ya mtu na inafika mahali inasema na huyu hakufi, inaamua yenyewe kukufa.
Hey. Hey.
Unkillable, undiable, unbreakable, undestructible.
Haiuawi, haikufi, haisumbuliwi,
And it is able.
haitishwi.
That a man may eat thereof and not die.
Ya kwamba mwanadamu ataula na hatakufa.
Lift up your hand and say, I will not die.
Inua mkono wako na useme sitakufa.
Not premature.
Sitakufa kifo cha mapema.
Say, I will not die.
I will not die.
Sitakufa.
I stand in the grace and the shoes of your father,
Ninasimama kwa neema na viatu vya baba yako ambaye pia ni baba yangu, na ninatangaza
who is also my father. And I declare, she will not go before 80.
hautaenda kabla ya miaka 80,
She will not go before 120.
hautaenda kabla ya miaka 120,
She will not Listen, God gave us three sets of years to live.
Sikiza. Mungu ametupa viwango vitatu vya miaka ya kuishi.
You decide where you want to go.
Unaamua ni wapi utaenda.
Number one, the Bible says,
Biblia inasema cha kiwango kwanza.
you die at 70
Kiwango cha kwanza ni kwa 70 ama 80.
or 80. The second one,
Kiwango cha pili
120.
120.
And God said finally, I will satisfy you.
Na Mungu kisha akasema nitakuridhisha.
Omenya paka we kuta.
Unaishi mpaka unashiba.
Hey. Yes.
I buried my grandmom. I buried my last month.
Nilizika nyanya yangu mwezi uliopita.
Nothing killed her.
Hakuna kilichomuua.
She decided to die.
Aliamua kufa.
Yeah.
114.
Hey.
114.
No, no sickness.
Hakuna magonjwa.
She said, no, let me go.
Alisema tu acha niende.
Hey.
Nobody will go before 80.
Hakuna atakayeenda kabla ya miaka 80.
Amen.
I release the grace and the spirit of longevity over your life.
Ninaachilia neema na maisha marefu juu ya maisha yako.
Nothing will take you early.
Hakuna kitakachokuchukua mapema.
Isaiah went to a king and told him,
Isaia akaenda kwa mfalme na kumwambia, uko karibu kufa,
you are about to die. Prepare it.
andaa, weka nyumba yako kwa mpangilio.
Put your house in order. Isaiah thought it's only him who knew the scripture.
Isaia alidhania ni yeye tu anajua maandiko.
When Isaiah left, the king went back to God and told him, Sagodo,
Wakati Isaia aliondoka, mfalme akarudi kwa Mungu na akamwambia Mungu, we Mungu we,
God.
you rob people their years.
uliibia watu miaka yao,
You rob people their days.
unaibia watu siku zao.
Listen,
Sikia,
if you know how old you are supposed, if you know how much change to expect from a shop,
ukijua ile salio ambalo unaitarajia kutoka kwenye duka, unaenda kwenye duka na shilingi 200,
you go to a shop with the 200 shillings. You buy things worth 70.
unanunua vitu za shilingi 70.
If you don't know your change, if you are given 50, you can go.
Usipojua salio yako, ukipewa 50 utaenda.
But if you know your change,
Na kama unajua salio,
Oh yes.
you will tell the shopkeeper,
utaambia muuzaji,
Aha.
no, no, not enough.
mhudumu, haijatosha.
Now, the king told God,
Sasa mfalme akamwambia Mungu,
Aha.
I still have balance of years to live.
bado nina salio ya miaka ya kuishi.
Hallelujah.
Hello?
Halo,
Nobody will go
hakuna mtu atakayeenda
under the sound of my voice,
Oh yes.
chini ya sauti yangu, chini ya miaka 80, chini ya 120.
under 80, under 120. Some of you will live to be old.
Wengine wenu mtaishi kuwa wazee.
The Bible says, and Abraham was old, struck with ages,
Biblia inasema na Abrahamu akawa mzee akiwa anapigwa na miaka, akiwa anazungukwa na miaka.
struck with years. Abraham yako fula mpaka miaka chanjo mkunya.
Abrahamu akazeeka mpaka miaka ikaanza kumpiga,
Hey. Hey. The son of prophet.
And blessed with everything.
na akibarikiwa na kila kitu,
And he decided to go.
na akaamua kwenda.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tell your neighbor you are going nowhere.
Ambia jirani hauendi mahali.
Tell your neighbor, I am going nowhere.
I am going nowhere. Mimi siendi mahali.
I still have a balance to live.
Bado nina salio ya kuishi.
Listen to me.
Sikiza kwangu.
I don't care the sickness.
Sijali ni magonjwa gani.
I don't care the disease.
Sijali ni udhaifu gani.
I know I have a balance.
Ninajua nina salio.
Full stop.
Yes.
Whosoever eats will not die.
Yeyote akulaye hata kufa.
The next verse.
Mstari ufuatao,
1 and 2. The Bible says, I am the living bread which came down from heaven.
Biblia inasema, mimi ni mkate wa uzima ambao ulikuja toka mbinguni.
Now listen.
Sikia,
If any man
iwapo mwanadamu yeyote
eat of this bread,
atakula kwa huu mkate,
it didn't say bishop.
hakusema askofu, mwanadamu yeyote, haijalishi hali yako.
Any man, no matter your status. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Weapon number one,
Silaha ya kwanza, meza ya Bwana.
the communion. Now listen.
Sikia,
On the communion table, we have two things.
kwa meza ya Bwana tuna vitu viwili.
The flesh and the blood.
Mwili na damu.
But number one, what is in the flesh?
Lakini ya kwanza, ni nini kilicho kwenye mwili?
When in this kingdom, it is understanding
Katika ufalme huu ni kuelewa
that births results.
ya kwamba matukio.
Onyalo ori omukati
Unaweza kula mkate
nongwa juice,
na ukunywe juice
and what you get is only kushiba.
na kile unapata ni kushiba tu.
Paul said, some of you are eating and are sick and are dying.
Paulo akasema wengine wenu mnakula na ni wagonjwa na mnakufa.
The vital part of this table is understanding what it contains.
Umuhimu wa hii meza ni kilichobeba.
Hallelujah.
Haleluya.
A fish carries proteins.
Samaki inabeba proteni, maembe yanabeba vitamini,
A mango carries vitamins. Ugali carries.
carbohydrate. Ugali inabeba carbohydrate, nguvu.
What does it carry?
Inabeba nini?
The flesh.
Mwili.
Number one, death destroying power is in the flesh.
Ya kwanza, nguvu za kuweza kuharibu mauti ziko katika mwili.
2 Kings chapter 4 verse 39.
Wafalme wa Pili 4:13.
The Bible says, and the sons of the prophet went out to look for food.
Biblia inasema na wana wa manabii wakatoka nje kuweza kutafuta chakula, wakaleta kwenye mtungi na wakaanza kupika, na baada ya kupika wakaweza kupeana watu kula.
They brought it in the pot. They began to cook. After cooking, they served it for people to eat. The first person that ate it shouted and said, there is death in this food.
Wa kwanza aliyekula akapiga nduru na kusema kuna mauti kwa chakula hiki.
The Bible says, a prophet was there.
Biblia inasema nabii alikuwepo.
Listen to me, child of God.
Sikiza kwangu mwana wa Mungu, nina habari njema.
I have some good news. If a prophet is near you, you cannot go.
Kama nabii yuko karibu na wewe, hautaenda, hautaenda.
You cannot end. The Bible says, the food had poison, but the prophet was there.
Biblia inasema chakula kikawa na sumu, lakini nabii alikuwepo.
Prophet knows what to do.
Nabii anajua cha kufanya.
No matter the situation, no matter the condition, no matter the going, be in the valley of death, the prophet knows what to do.
Haijalishi hali, haijalishi hali, haijalishi leo, katika sehemu ya mauti nabii anajua cha kufanya.
When you are going down, the prophet go what takes up.
Unaenda chini, nabii anajua kinachoinua.
Hallelujah.
Sons of the prophet cannot die when a prophet is there.
Wana wa manabii hawawezi kufa kama nabii ako pale.
Prophets are carriers of weapons.
Nabii anabeba silaha.
The prophet told them, if there is death in the pot, listen, listen to me.
Nabii akawaambia kama kuna mauti kwenye mtungi, sikiza,
These people went to look for food.
hawa watu walienda kutafuta chakula,
And in the looking of food, one of them gathered death.
na katika kutafuta chakula mmoja wao akakusanya mauti.
Wow.
It's not two people who brings AIDS in the house.
Si watu wawili ambao wanaleta ukimwi kwenye nyumba, ni mmoja
It's only one.
Yes.
He just went to look for something else.
anaenda tu kutafuta kitu kingine na analeta mauti.
Brings death. One of the prophets, one of the sons of the prophets, brought death.
Mmoja wapo wa manabii, mmoja wapo wana wa manabii alileta mauti.
Others were going to die because of one.
Wengine walikuwa wanaenda kufa kwa sababu ya mmoja.
Hear me, child of God.
Sikiza mwana Mungu,
Under this apostolic canopy,
chini ya mafuta haya ya kinabii ninatangaza kwa jina la Yesu
I declare in the name of Jesus, with the backup of God, whom our Father preaches, I declare unto you, hiyo ugonjwa yenye Bwana yako alileta will not take you.
na mafuta wa Mungu ambaye baba yetu anahubiri, ninatangaza hiyo ugonjwa ambaye haitakuchukua kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Yes.
Amen. Grace.
There is death
Kuna mauti kwa huu mtungi, na nabii akasema la, tulia,
in this pot. And the prophet said, no, relax. I know what to do.
ninajua cha kufanya, nileteeni chakula.
Bring me a meal.
Oh yes.
A meal in the Old Testament
Chakula katika Agano la Kale ulimaanisha mkate, mwili, mkate.
means the flesh, the bread. Now the prophet said, if death is in the pot,
Nabii akasema kama kifo ama mauti yako kwenye mtungi,
if death is in the body,
kama mauti yako kwenye mwili,
there are so many bodies that have death.
kuna mili mingi yenye iko na mauti.
If death is in the body, don't worry.
Kama mauti yako kwenye mwili, usijali, niletee Mwili.
Bring me The flesh. The Bible says they brought it.
Biblia inasema walileta,
The prophet put it in the pot
nabii akaweka kwa mtungi na akawaambia kuleni.
and told them, eat. Death that was in the pot
Mauti yaliyokuwa kwenye mtungi
was destroyed.
ikaharibiwa.
Hello?
Halo, halo, mwili ina
Hello? The flesh has the power that destroys death.
nguvu ambazo zinaharibu mauti.
Hey.
Aya. Your marriage will not die.
Ndoa yako haitakufa,
Your work will not end.
kazi yako haitaisha, biashara yako haitakufa.
Your business will not die. Why?
Kwa nini?
The flesh destroys
Mwili, mkate inaharibu
death.
mauti.
Amen.
Number two, what is in the flesh?
Cha pili, ni nini kilicho kwenye mkate?
Flesh is a rod, fimbo, that deals with the witches.
Mwili ni fimbo ambayo inashughulikia uchawi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Exodus chapter 7 verse 11.
Kutoka 7:11.
The flesh is the rod that deals with the witches.
Mwili ni fimbo ambayo inashughulikia wachawi.
Don't worry.
Usijali,
Every gang up against you,
kila kikundi kilichokusanyika kinyume chako, wanakuja kwa saba, watatawanyishwa kwa moja.
they come in seven, they'll be scattered in one. If they come in one, God will scatter them in the rest of seven.
Wanapokuja kwa moja, Mungu atawatawanya kwa njia saba.
Hello?
Halo,
Anywhere they took your photo, anywhere they took your name, they took your hair.
popote walipeleka picha yako, popote walipeleka kichwa chako, wakachukua nywele yako.
Hear me, child of God.
Sikiza mwana Mungu, mwili ni fimbo ambayo inashughulikia wachawi.
The flesh is a rod that deals with the witches. Now listen to me, child of God.
Sasa sikiza mwana Mungu, kila uchawi kinyume cha maisha yako, kwa kijiji chenyu, kwa jirani wako, fimbo itaiondoa chini.
Every witch against your life, in your village, in your neighborhood, the rod will flush them down.
Amen.
And Pharaoh also called the wise men and the sorcerers, the magicians.
Na Farao pia akaita wale wajuzi wake na wachawi wake, wachawi waganga
They also did with their enchantments.
pia wakafanya na uchawi wao, ushirikina wao.
Hallelujah.
Haleluya.
When Moses placed down a rod,
Wakati Musa aliweka chini fimbo,
mark this, the rod that Moses was carrying
shika hii fimbo ambayo Musa alikuwa amebeba alikuwa Yesu Kristo.
was Jesus Christ. Isaiah chapter 11.
Isaiah 11.
The rod that Moses was carrying,
Fimbo ambayo Musa alikuwa amebeba 11:1.
chapter 11 verse 1. Isaiah chapter 11 verse number 1.
Isaiah 11:1.
The rod that Moses was carrying.
Fimbo ambayo Musa alikuwa amebeba.
The Bible says, and there shall come forth a rod
Biblia inasema na pata kutokea fimbo kutoka katika uzao wa Yese.
from the stem of Jesse. That was a rod.
Huo ilikuwa fimbo.
Go back to Exodus 11, but verse number 7.
Rudi kwenye Kutoka 11 mstari wa 7.
Now listen to me.
Sikiza kwangu sasa.
When Moses placed down Jesus,
Wakati Musa aliweka chini Yesu,
when Moses placed down the stick,
wakati Musa aliweka chini fimbo,
it turned to be a snake.
ikageuka kufanyika nyoka.
In his hands, it was a stick.
Katika mkono wake ilikuwa fimbo.
When he put it down, it turns to deal with the devil.
Alipoiweka chini ikageuka kuweza kupambana na shetani.
Hear me, child of God.
Sikiza mwana Mungu,
It may look like bread.
itaonekana hivyo,
It may look like bread.
itaonekana kama mkate, lakini tunapochukua ndani inabadilisha na kushughulikia wachawi.
But when we take it inside, it changes to deal with the witches. Hear me, child of God.
Kwa kwangu mwana Mungu, chochote ulikula kwa madhabahu ya shetani, katika ndoto, katika hali ya kawaida, chochote ulipewa, chochote ulikuta kutoka kwa madhabahu ya shetani, fimbo, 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 fimbo itabadilika, fimbo itabadilika.
Anything you ate on the altar of the devil, in the dream, physical food, anything you are given, anything you drank from the altar of the devil, the rod, the rod, the rod, the rod will change. The rod will change. The Bible says, number 12,
Biblia inasema mstari wa 12, Biblia inasema
the Bible says, They cast down every man his rod.
Wakaweza kukemea kila fimbo kila mtu.
When there is a photocopy, it means there is an original.
Kama kuna ile picha mbadala, kuna ile picha halisi.
Yes.
When there is an original, it means there is a fake.
Kama kuna ile ambayo ni sahihi, kuna ile ambayo si sahihi.
Aha.
Listen to me, JRM.
Sikiza kwangu JRM.
Listen to me, JRM.
Nisikize urejesho.
I'm not bragging.
Si vumbi.
I'm boosting in the Lord.
Oh yes.
Ninachochea kwa Mungu.
We are among the few originals.
Tuko kati ya wachache ambao ni halisi.
Ah. Hallelujah.
The Bible says,
Biblia inasema
Hey.
theirs also became serpents.
na yao pia ikafanyika nyoka,
But Aaron's rod
lakini fimbo ya Haruni
Yes.
swallowed them.
ikaimeza.
Ah.
Ay, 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 listen to me.
Sikiza hii.
Yes.
Every witchcraft
Kila uchawi na ushirikina
Yes.
in your body will be swallowed today.
kwa mwili wako itamezwa leo.
Every sickness and disease will be swallowed today.
Kila ugonjwa na madhaifu itamezwa leo.
Hey. Hey.
The flesh
Mwili
Yes.
is a rod
ni fimbo
Oh yes.
that swallows what was to swallow you.
ambayo inameza ambacho kingekumeza wewe,
Hallelujah. Hey.
That which was preparing to swallow your marriage,
kilichokuwa kimepanga kula ndoa
Aha.
to swallow your financial life,
yako, kula
Aha.
will be swallowed today.
ndoa yako ya pesa, itakuliwa leo.
Oh yes.
We have a swallower
Tuko na mlaji
Aha.
of that which swallows us.
ambaye kile kinachotula sisi, fimbo, mwili, mkate,
The rod, the flesh, the bread, Jesus,
Yes.
Yesu ataikula leo.
he will swallow it today. If you believe, say yes.
Kama unaamini sema ndio.
Yes. Yes. Bulldozer, go on.
Yes.
Go deeper.
Yes. Yes.
What is in the blood?
Ni nini kilicho kwenye damu?
Now, wait.
Ngoja.
Number 3.
Tatu.
When you take the flesh,
Unapokula mkate,
Hallelujah.
the flesh opens
mwili unafunua, inafunua mawazo yetu, maono yetu.
our vision. I preach in Budalangi.
Mkuhubiri kwangu kule Budalangi,
I met families
nimepata familia
in Budalangi.
kule Budalangi,
Somebody has 70 cows
mtu ana ng'ombe 70
and is living in a grass-thatched house.
na anaishi kwenye nyumba ya nyasi,
Hey.
And on that grass-thatched house
na hiyo nyumba iliyofunikwa na nyasi
has 2 solar panels.
iko na taa ya sola mbili,
2 solar panels.
sola zile za kuvuta jua mbili.
Inside the house,
Ndani ya nyumba
a TV,
ako na TV na ufa.
woofer.
Yeah.
There are people who have 3 cows
Kuna watu wana ng'ombe 3
and they have never thought of going to pay dowry.
na hawajawahi waza kwenda kulipa mahari.
Oga, Oga,
Aye.
Oga,
if you are my member, I chase you.
ukiwa mshirika wangu nitakufukuza.
Mapema.
Yani, omenye no mwaka zinga pikipiki za watu.
Unakaa mwanamke kama pikipiki ya watu credit.
Hey. Vaye Mako.
If you are here and you have not paid dowry, please,
Na kama uko hapa na haujalipa mahari, tafadhali
I beg you under the mercies of God,
Aha.
ninakusihi katika rehema za Mungu,
before the wrath of God comes down,
kabla thawabu ya Mungu ishuke chini,
let's not find you here with unpaid dowry.
tusikupate hapa na mahari ambayo haijalipwa.
Nehemiah generation.
Holy Communion,
Meza ya Bwana,
Luke 24 verse 3.
Luka 4:23.
I don't know if the studio man has paid dowry. God is paying.
Sijui kama studio man amelipa mahari.
Hey, hey, hey. Today, oh, today, oh, bulldozer.
Studio man, just give me what I said.
Studio man,
Luke chapter 24 verse 3.
nipe tulichosema Luka 24:23.
Yeah. God bless you.
Mungu akubariki.
That's 23:3.
3.
Sorry. Luke chapter 24 verse 3.
Luka 24:3.
Hey, bulldozer.
Let me get to the scripture.
2025.
2025, thank you, sir. Luke 20:25.
Luka 20:25.
Yeah. No. On the way to Emmaus,
Alipokuwa akielekea kule Emausi,
when Jesus gave them the bread,
wakati Yesu alipoea mkate, Biblia inasema,
the Bible says, and their eyes were open.
na macho yao yakafunguka.
When they ate the bread,
Walipoula ule mkate.
You know, when your eyes is open, you know what to do. The right thing to do.
Unajua wakati macho yanafunguka unajua cha kufanya.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
I have a head teacher that retired in my church.
Nina mwalimu mkuu aliyestaafu katika kanisa langu
without paying dowry,
bila kulipa mahari, bila nyumba.
no house.
Mwalimu mkuu.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Listen.
Sikiza.
It is foolishness to live in a big house in town,
Ni ujinga kukaa katika nyumba kubwa mjini ambaye umekodisha, imetengezwa vizuri na hakuna nyumba ndogo nyumbani.
rental, well fashioned, and no small house at home.
The son of prophet, I hear you.
Ephesians 1 chapter 8. The Bible says,
Waefeso 1:18 nasema,
let your eyes be enlightened.
Wacha macho yako yatiwe nuru.
And you know, wamama pia mko very funny.
Wamama.
Mboga ikiwa kwa nyumba hakuna kuimba nyimbo za kuabudu. Unapenda vinyonyo vinyonyo na wajapeleka kwenu mahali.
Unakula mzuri mzuri na hawajalipa mahari.
Hey, hey, hey.
You are teaching, sir. Hey.
Maji.
Minyonyo minyonyo.
Hey, hey.
Listen to me.
Sikiza kwangu.
This is very painful.
Hii ni chungu sana.
I served with a pastor served under me.
Mchungaji alitumika chini yangu.
I was the one paying his rent.
Ni mimi nilikuwa nalipa kodi yake.
And one day he visited my wife.
Siku moja akatembelea mke wangu.
And told my wife, I cannot stay in such a house
Akaambia mke wangu haezi ishi kwa nyumba kama hiyo
that I'm living in.
ambaye naishi ndani.
Unaona unamlipia rent.
Yes. Unataka kuharibu ndoa yangu.
Yeah.
Ephesians chapter 1 verse 18.
Waefeso 1:18.
The eyes of your understanding being enlightened.
Macho yako ya kuelewa yakaweze kutiwa nuru.
Oh Jesus, now
Kuna minister hapa Kenya amefiwa bibi.
Kuna mhuduma Kenya amefiwa bibi.
An ex-minister, ex-yes. Anatoka Busia County.
Aliyekuwa waziri.
Walipeleka mahari baada ya bibi kufa.
Hey. God
The eyes being enlightened.
Macho kutiwa nuru.
Pesa yenye vijana wengine wanatumianga kununua nguo zingine, zinaweza nunua mimi suti tatu. Nguo yenyewe imeraruka hapa na ndio imetoka kwa duka.
Hey.
Mtu aliambia watu ati akili ni nywele. Hawakuambia kwamba akili ikuangi juu inakuanga ndani.
Eh? Ay, ay.
Bibi ya Museveni ako na nywele fupi.
Aha.
Bibi ya Ruto nywele ni fupi.
Aha.
Bibi ya Uhuru Kenyatta nywele ni fupi.
Aha.
Wana maboma makubwa.
Oh yes. Hey.
Wewe una nywele kubwa.
Aha. Go deeper. Oh. Hey.
Listen to me.
Sikiza.
If when I'm after marrying, he's the one that wed me in 2013.
Baada ya kuoa, Yeye aliunganisha mwaka 2013.
After my wedding, 3 months, my wife shaved hair.
Baada ya harusi yangu, miezi mitatu, Mke wangu alinyoa nywele.
I hear you.
I told her, utarudisha baadaye.
Nilimwambia Utarudisha baadaye.
Don't live big, plan big.
Usiishi kwa ukubwa, panga vikubwa.
Amen.
Sasa wewe hujapeleka kwenu mahari na unakula chapati, kuku, unakula virikisi.
Samaki ikosi kwa nyumba.
Ikosi kwa nyumba.
Aya.
Breakfast ni sungura.
Na unapikwa.
Yani when you save the money you have eaten for break, after some time you have a cow. So your dowry is in the stomach.
Hey.
Mahari yako iko kwa tumbo yako.
The Bible says, when they ate the bread, listen to me, child of God.
Biblia inasema walipokula mkate. Sikiza kwangu mwana wa Mungu, kwa kanisa letu
In our church, you are not allowed to marry if you don't have your own land.
haustahili kuoa kama hauna shamba yako.
Why?
Kwa nini?
Listen.
Sikia,
Hey.
Every wife deserves a home.
kila mke
Oh yes.
anapaswa kuwa na boma.
Yes.
Mimi mambo ya kusemanga ya kwamba mama mkwe wangu ni mbaya,
Aha.
Mama mkwe ni mbaya.
hapana.
Aha.
Boma ni lake, pata lako.
Yes.
Pata yako.
Oh, hallelujah. Hey. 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 Bulldozer. Hey.
One day, my wife phoned my mom
Siku moja mke wangu alipata mama yangu
at the neighbor talking about her.
kwa jirani akimzungumzia, akaja kulia akilia kwa uchungu akisema, nikamuuliza tu swali rahisi, sikuchukulia kuwa ya kawaida,
She came to me crying, in pain, reported. And I asked her a very simple question. Okay, I didn't take it serious. She was like, Yani, you are just like that.
uko tu hivyo yani.
I asked her, now, what do I do? I beat her.
Nikamuuliza sasa nimpige?
Huyo mundu uliwahi? Ndachena.
Nimpige nitaenda wapi?
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Their eyes were opened
Macho yao yalifunguliwa
Oh yes.
when they ate the bread.
walipokula mkate.
Holy Communion eaters,
Walao meza ya Bwana,
their mind are full of visions.
mawazo yao yamejaa maono.
Amen. Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
What is in the blood?
Ni nini kilicho kwenye damu?
Number one, blood has a rescue power.
Ya kwanza, damu ina ile nguvu ya kuokoa ama kunusuru.
Ya kunusuru, kunusuru, kunusuru. Now listen to me.
Sikia,
When Israel was in Egypt,
wakati Waisraeli walikuwa kule Misri,
God did so many miracles.
Mungu alifanya miujiza mingi sana.
Pharaoh said no.
Farao akasema la.
The day the blood came,
Siku damu ilikuja,
Pharaoh said go.
Farao alisema enda.
Hello?
Halo,
Listen.
sikia,
Even in the field, when you are given a yellow card, you continue playing.
hata uwanjani ukipewa ile kadi ya yellow utaendelea, manjano utaendelea.
But when given a red card,
Lakini ukipewa kadi nyekundu,
Yes.
game over for you.
hiyo mchezo imekuishia, toka.
Yes.
The blood is red
Damu ni nyekundu,
Oh yes.
because it's the red card to the devil.
maana ni nyekundu kwa shetani.
Hallelujah. Oh.
Hello?
Halo,
Hello.
Frogs came.
Aha.
machura zikaja, Farao akasema la.
Pharaoh said no. Darkness came.
Giza ikaja, Farao akasema la.
Pharaoh said no. When the blood came,
Wakati damu ilikuja,
Oh.
Pharaoh said, I cannot stand this.
Farao akasema siwezi simama na hii.
Hey.
The blood is a rescuer.
Damu ni nguvu ya kuokoa, kunusuru.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
What is in the blood?
Ni nini kilicho kwenye damu?
Number two, the blood
Ya pili, damu
carries the life of God.
inabeba maisha ya Mungu.
Now, listen to me.
Sikiza kwa hiyo.
Engwe nibetange engoho muno
Kwenyu kama walikuwa wanachinjanga kuku sana
kubaresi
kwa waganga,
edala limenye bulamu ngobwengoho.
ndiyo boma inaishi maisha kama ya kuku.
Kimbia hapo.
Hey.
Jesus Christ.
Ay, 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 ay.
Tumekuwa na boma kama hilo. Leviticus chapter 17 verse 11. The Bible says, the life of every flesh
Biblia inasema nguvu za kila mwili
is in the blood.
iko katika damu.
Yes.
Damu ya kuku, maisha kama maisha ya kuku.
Damu ya kuku, maisha ya kuku.
Hey.
Damu ya kondoo, maisha ya kondoo.
Damu ya kondoo, maisha ya kondoo.
Ndio maana maisha ya watu wengine iko tu kama ya kuku.
What?
I think hii kukosa nguvu za kiume hii pia inatoka huko.
Ninaona hii kukosa nguvu za kiume inatokana na hiyo pia.
Ukifunika inapasuka.
Maisha ya
Kuku. Hey.
Funika hiyo uone.
For the life of the flesh
Kwa maisha ya mwili iko katika damu.
is in the blood. The blood you take in
Damu unayochukua
determines the life you live.
inabainisha maisha unayoishi.
Yes.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Somebody shout a louder amen.
Mtu sema amina kuu.
Amen.
Shout a louder amen.
Sema amina kuu.
Amen.
Number one, rescue power.
Ya kwanza, nguvu za kunusuru.
Number two, the blood is a life of God conveyor.
Ya pili, ni damu, ni nguvu za Mungu za kuokoa.
My father's worked in Nairobi from youth up to a good old age.
Baba zangu walifanya kazi Nairobi kuanzia ujanani hadi umri mzuri wa uzee bila nyumba.
No house. The only thing he had,
Kitu chochote kile tu alichokuwa nacho,
additional to what he came home with,
kwa kuongezea alichokuja nacho nyumbani
Yeah.
a second wife
ni mke wa pili
Oh.
and a bicycle.
na baiskeli.
He still has the bicycle now.
Bado ako na baiskeli sasa.
Hujagawana.
Ako. That is what he has.
Hiyo ndiyo ako nayo.
What messed up our home
Kilichokosanisha boma letu
was the blood
ilikuwa damu
that you were spilling every month.
ambayo ilikuwa inamwagwa kila mwezi.
Waombaji wamekuja kuku, waganga, boma likawa tu kama kuku.
Kuku walikuwa wanachinja kuku, wakaishi tu kama kuku,
Hey.
Because the blood in the home determines the life of the home.
kwa sababu damu ya nyumbani, damu ya boma inalingana maisha ya boma.
Hey.
It was until
Ilikuwa hadi
the Lord brought a revelation.
Mungu akaleta ufunuo,
We raised an altar
tukainua madhabahu
Oh yes.
through the bishop.
kupitia askofu.
Hallelujah.
Listen to me.
Sikiza kwangu,
Ungekuja kijiji yetu
ungekuja nyumbani
Aha.
na utafute boma tano maskini,
utafute boma tano maskini,
Yeah.
sababu chifu wetu angekupatia yetu peke yake.
sababu chifu angekupa yetu.
Hey. Ni sawa.
Kwa sababu gani?
Kwa nini?
The blood.
Damu.
There is no day my father came from Nairobi to home
Hakuna siku baba yangu angetoka Nairobi kuja nyumbani bila mganga.
bila mganga. Mganga akienda analeta muombaji wa roho, agamba mulami wa roho.
Na mganga akienda analeta mwombaji wa roho.
Ofoe.
Now mganga damu ya kuku, muombaji the blood kuku, ikienda sana kondoo, kichwa wanazika kwa mlango, inaangalia huko, inaangalia penye watu wanatokeanga.
Sasa mganga, damu ya kuku, damu kuku, kondoo.
Sasa
Eh? Nakaribisha wageni.
the state of our home looked like the blood that was spilling.
Ile hali ya boma letu ikafanana na damu ambayo ilikuwa ikimwagwa.
But when the man of God came,
Lakini wakati mtumishi wa Mungu alikuja
Hallelujah.
raised an altar for God,
kuinua madhabahu kwa Mungu.
Hallelujah.
waliokuwa nyuma sahi wako mbele,
Oh yes.
Amen.
magari naingia,
Amina.
Yes.
ng'ombe zinaingia.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Hii ndege tunapanda.
Amina.
Yes.
Why?
Kwa nini?
Aha.
When we changed the blood, we
Oh yes.
Tulipobadilisha damu tukabadilisha
changed the life.
Hallelujah.
maisha.
Hey. The son of prophet.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Weapon number one, the communion.
Silaha ya kwanza, meza ya Bwana.
10 minutes and I finish. Weapon number two, the anointing oil.
Silaha ya pili, mafuta ya upako.
I want to finish quickly and bring the old man here.
Nataka kumaliza haraka, mlete mzee.
Let him there. Weapon number two, the anointing oil.
Silaha ya pili, mafuta ya upako.
Listen to me.
Sikiza kwangu, mafuta ya upako
Anointing oil is not our church doctrine.
si ile mtindo wa kanisa letu, la,
No, it's a God doctrine.
Oh yes.
ni mtindo wa Mungu.
Exodus chapter 30, verse 22.
Kutoka 30 mstari wa 22.
It is God who began
Ni Mungu aliyeanzisha mafuta ya upako.
anointing oil. The Bible says, moreover the Lord spoke unto Moses, saying,
Biblia inasema zaidi ya yote Mungu akanena na Musa kusema, 23,
23, take thou unto thee principal spices.
chukua pamoja naye pia katika mkato haya.
God instructed Moses
Mungu anamwamrisha Musa kuweza kufanya mafuta ya upako.
to make anointing oil. Listen, when I went to plant a church in Port Victoria,
Sikia, nilipoenda kupanda kanisa kule Port Victoria,
I went with anointing oil.
nilienda na mafuta ya upako.
Every pastor in Port Victoria called me a devil worshiper, a pastor of oil.
Kila mchungaji kule Port Victoria akaniita mwabudu sanamu, mchungaji wa mafuta.
Man, the more they call me a pastor of oil,
Mtu wanapozidi kuniita mchungaji wa mafuta,
Aha.
the more I pour the oil on people.
zaidi ninamwaga mafuta,
Oh.
Nakandi bangweza.
Eh?
ninawakunyisha.
And by fire.
Now, every pastor in Port Victoria has anointing oil.
Sasa kila mchungaji Port Victoria na mafuta ya upako.
Even Rachel, they don't use Libac, they use anointing oil.
Hata walevi hawatumii Dipak, wanatumia anointing oil.
Hey. Hey.
Verse number 30.
30, mstari wa 30.
Verse number 30. Moses, God has told Moses to make the oil.
Mungu amemwambia Musa kutengeneza mafuta.
Exodus 30, verse number 30.
Kutoka 30:30.
The Bible says, and thou shalt anoint Aaron and his sons.
Biblia inasema nawe utamtia mafuta Aroni na mwanawe.
Who is Aaron?
Aroni ni nani?
Aaron is a priest.
Oh yes.
Aroni ni kuhani.
Who are the sons of Aaron?
Nani wana wa Aroni?
They are also priests.
Hao pia ni makuhani.
Who is a priest?
Kuhani ni nani?
Anybody born again
Mtu yeyote aliyeokoka
Aha.
is a priest.
ni kuhani.
Oh yes.
Now that means you qualify to have anointing oil.
Sasa hiyo inamaanisha wewe unahitimu kuweza kuwa na mafuta ya upako.
Number 31.
31.
The Bible says, number 31, and thou shalt speak to the children of Israel,
Biblia inasema na wewe utaweza kunenea wana wa Israeli kuambia
saying, this shall be a holy anointing oil.
hii itakuwa mafuta ya upako takatifu.
I don't care what others call it.
Sijali wale ambacho wengine wanaita.
God calls it a holy anointing oil.
Mungu anaita mafuta takatifu.
Amen.
People say it was an Old Testament.
Watu wanasema ilikuwa ni agano la kale.
English says, unto me throughout your generations.
Kizungu kinasema kwangu mimi kutokea kwenu vizazi.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Moses used it.
Musa alitumia.
Jesus, in the days of Jesus, they used anointing oil.
Yesu katika siku za Yesu walitumia mafuta ya upako
Mark chapter 3.
Kukemea mapepo.
kukemea mapepo.
Yes.
No.
Sasa
Omundu na akaha yesebe.
mtu akikataa akatae tu, hiyo ni yake.
Never be shameful of what is gainful.
Usiwahi aibikia kinachofaidi.
Rudia hapo.
Never be shameful what is gainful to you.
Usiwahi aibikia kile ambacho ni cha faida kwako.
Use it before them.
Tumia mbele yao.
What is in the oil?
Ni nini kilicho kwenye mafuta?
Number one, the Spirit of God is in the oil.
Cha kwanza, roho ya Mungu iko kwenye mafuta.
1 Samuel chapter 16 verse 13.
Samueli wa kwanza 16:13.
The Bible says, when Samuel poured the oil on David,
Biblia inasema wakati Samueli alimwaga mafuta kwa Daudi,
Aha.
the Spirit of God
roho wa Mungu
Yes.
came
ikashuka
Yes.
on David.
ndani juu ya Daudi.
Hallelujah.
You know,
Unajua
nikitupa hii kitambaa kwa huyu jamaa na moto ianze kumchoma, inamaanisha hiyo moto iko wapi?
Tamba.
Walipomwaga mafuta kwa Daudi, roho ikashuka ndani ya nani?
Ya Daudi.
Roho alikuwa ndani ya oiro. Oiro ndio ilikuwa na roho.
Mafuta ndio ilikuwa na roho.
Yes.
Hello?
Halo.
Now, today,
Hello.
Leo
as the oil comes on you,
Oh yes.
mafuta yanapokujia, roho inashuka juu yako.
the Spirit descends on you.
Amen.
You believe, shout aloud, amen.
Sema amina kubwa.
Number two,
Ya pili,
Yes.
what is the oil?
ni nini kilicho kwenye mafuta?
The now dethronement and enthronement power
Ile sasa, ile nguvu ya kuinua na kushusha iko kwenye mafuta.
is in the oil.
Oh yes.
Nguvu ya kufuta na kuandika.
Ile nguvu ya kufuta na kuandika.
Nguvu ya kutoa mtu na kuingiza mtu.
Nguvu ya kutoa na kuingiza.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says, when David was anointed, evil spirit entered Saul.
Biblia inasema wakati Daudi alitiwa mafuta, roho mbaya ikamwingia Sauli
The Spirit of God came on David.
na roho wa Mungu akamwingia Daudi.
Evil spirit came on Saul.
Roho mbaya akamwingia Sauli.
Saul the king was dethroned.
Sauli mfalme akashushwa
David was enthroned.
na Daudi akainuliwa.
Listen to me, child of God.
Sikiza mwana wa Mungu, unapotiwa mafuta leo,
As you are anointed today, anything that belongs to you and is in the hands of your enemy, you take it by force.
chochote ambacho ni chako na kiko kwenye mikono ya maadui, unakipata kwa nguvu, unakichukua kwa nguvu, unakichukua kwa nguvu, unakichukua kwa nguvu.
You take it by force. You take it by force. You take it by force. Your enemies are dethroned.
Maadui zako wanashushwa.
If you believe, shout yes.
Kama unaamini sema ndio.
Number three,
Ya tatu,
the power that overcomes family enemy
nguvu ambayo inashinda maadui wa kifamilia iko kwenye mafuta.
is in the oil. Stand up on your feet, somebody.
Simama kwenye miguu yako mtu.
The power that overcomes family enemy is in the oil.
Nguvu ambazo zinashinda maadui wa kifamilia iko kwenye mafuta.
What do I mean by family enemy?
Ninamaanisha nini kusema mafuta adui wa kifamilia?
What do I mean by a family enemy?
Ninamaanisha nini kwa adui wa kifamilia?
Curses, limitations, negative patterns.
Laana, mipaka, zile mtindo wa kinyume
They are called family enemies.
zinaitwa maadui wa kifamilia.
Hear me well, child of God.
Sikiza vizuri mwana Mungu.
In the book of 1 Samuel, chapter 16,
Kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 16, Daudi anatiwa mafuta.
David is anointed. In the book of 1 Samuel, chapter 17, David brings down Goliath.
Kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17,
Oh yes.
Daudi analeta chini Goliath.
When this oil comes on you,
Wakati mafuta haya yanakuja juu yako,
Aha.
every enemy
Oh yes.
kila adui wa baba yako na mama yako wataletwa chini.
of your mother's and your father's house will be brought down.
Hallelujah.
Hello?
Halo, inua mikono yako na
Lift up your hand and say yes.
Yes.
useme ndio.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
When David was anointed,
Wakati Daudi anatiwa mafuta,
the end of Goliath
mwisho wa Daudi wa Goliathi unafika.
arrived. Everything afflicting your family,
Oh yes.
Chochote ambacho kinaweza kusumbua familia yako, watoto wako,
your children, every generational curse,
kila laana ya kizazi,
every negative pattern,
kila mtindo wa kinyume,
every affliction and oppression,
kila ile hali ya kurudisha chini,
when the oil comes on you,
wakati mafuta yanakujia,
you rise up as a destroyer
unainuka kama mharibifu kuharibu ambacho kiliharibu
to destroy what destroyed others.
Hallelujah.
wengine.
What killed your mother will not kill you.
Kilichoua mama yako kitakuua, kilicholeta chini baba yako kitakuleta wewe, kilichoweza simamisha shangazi yako kitakusimamisha wewe.
What brought down your father will not bring you down. What stopped your auntie will not stop you. You are unstoppable.
Si wa kusimamishwa.
No matter your age, no matter your number in family, after this oil on you,
Haijalishi umri wako, haijalishi wewe nambari ngapi kwenye jamii, baada ya mafuta haya juu
Aha.
you rise up as a Goliath killer.
yako unainuka kama muuaji wa Goliathi.
Amen.
Somebody shout aloud, amen.
Sema amina kuu.
Amen.
Allow me finish politely
Niruhusu nimalize kwa upole kwa hii
on this good note.
habari njema.
Number one, the communion.
Ya kwanza, meza ya Bwana.
Number two,
Ya pili,
the anointing oil.
mafuta ya upako.
Number three,
Ya tatu,
the Father's blessing.
baraka za Baba,
The prophet's blessing.
baraka za kinabii.
I want somebody's eyes to be open.
Nataka macho ya mtu kufunguka.
Hosea
Hosea
chapter number 12, verse 13.
12:13.
Weapon number one,
Silaha ya kwanza, meza ya Bwana.
the communion. Man, when the blood arrives at the scene,
Mtu, wakati damu inawasili,
the devil packs and go.
shetani hukusanya virago na kuondoka.
Man, when the oil arrives,
Mtu, wakati mafuta yanaingia,
yokes are destroyed.
nira zinaharibiwa.
Finally, the Father's blessing.
Kisha mwishowe baraka za Baba.
The Bible says, and by a prophet the Lord brought them out of Egypt.
Biblia inasema, na kwa nabii Bwana akaweza kuwaleta kutoka Misri.
And by a prophet.
Kwa nabii.
The Lord
Bwana akawahifadhi
preserved them. By a prophet,
kupitia nabii, kwa baba
by a father, the Lord rescued them.
Bwana aliwanusuru.
Prophets are rescuers.
Manabii ni wanusra,
And by a prophet,
na kwa nabii
the Lord preserved them.
Bwana aliwahifadhi.
So many things came their way,
Kuna vitu vingi vilikuja njia yao,
but they were on the wings of the prophet.
lakini walikuwa kwenye mabawa ya manabii.
Fathers are channels that God uses to bless the children.
Baba ni vyanzo ambavyo Mungu anatumia kubariki watoto.
Ephesians chapter 6 verse number 1.
Waefeso 6:1.
Tell your neighbor, father
Ambia jirani, baba
is a channel of God.
ni chanzo cha Mungu.
Tell your neighbor, a father
Baba, ambia jirani,
is a channel of God.
ni vyanzo la Mungu.
Children, obey your parents.
Wana, watiini wazazi wenu.
Parent does not mean a father and a mother.
Mzazi haimaanishi baba na mama.
A parent can be a teacher.
Mzazi anaweza kuwa mwalimu,
But the Bible says,
lakini Biblia inasema ya pili,
number 2, honor thy father
heshimu baba yako na mama yako.
and thy mother. We obey parents.
Tunawatii wazazi na kuwaheshimu
We honor our father.
baba.
Hallelujah. Two things different. Hallelujah. Amen.
We take instruction from parents.
Tunachukua mawaidha kutoka kwa wazazi,
But when it comes to our father,
lakini tunapokuja kwa baba tunaheshimu.
we honor. I'm here because I honor.
Niko hapa kwa sababu naheshimu.
You are here because you honor.
Uko hapa kwa sababu naheshimu.
Ezekiel is here because he honor.
Ezekiel yuko hapa maana ya heshima.
Listen to me.
Sikiza,
There is no perfect father,
hakuna baba mwema
and there is no imperfect father's blessing.
na hakuna baraka zenye ni njema za baba, baraka chafu ambazo ni za baba.
Baraka chafu ambazo ni za baba.
Yes. Rudia.
There is no imperfect father.
Hakuna baraka baba ambaye ni mchafu.
There is no perfect father.
Hakuna baba mzuri ambaye amekamilika,
But we always have perfect father's blessing.
lakini tuko na baraka zilizokamilika za baba.
Ay, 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 ay. Hata awe mganga,
Yes.
his highest blessings are perfect.
Baraka zake zimekamilika.
That's why the Bible says,
Ndiposa Biblia inasema
you may not obey him, but honor him.
unaweza kosa kumtii lakini muheshimu.
Oh yes.
I have a wicked biological father.
Amen.
Niko na baba mzazi ambaye si mwema.
If God asks him to choose one person to die today,
Kama Mungu anamuuliza kuchagua mtu wa kufa leo, atanichagua mimi.
he will choose me. But man, I honor him.
Lakini ninamheshimu, ninambariki.
I bless him. The Bible says,
Biblia inasema,
can we have a continuation of the scripture, please?
tuendeleze maandiko tafadhali,
That it may be well
ili kwamba iweze kuwa vema na wewe.
with you.
And you may live long on earth.
How well it is with you
Ni jinsi gani vema na wewe
is determined by how well you live with your father.
inalingana na jinsi gani vyema unavyoishi na baba yako.
Hallelujah. Hey.
How long, listen, in heaven you will live forever.
Sikia, mbinguni utaishi milele,
But how long you live on this earth
lakini ni jinsi gani, maisha gani utaishi hapa duniani italingana na jinsi gani
is determined by how well you live with the Father.
Oh yes.
unavyoishi na baba.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Lord, munono
Ukiwa hapa na haujalipa mahari, enda lipa mahari,
because we have types of fathers.
maana uko na aina ya baba.
Listen, listen.
Sikia
How well you live with your father-in-law
jinsi vyema unavyoishi na baba mkwe wako
determines how well your marriage will be.
inalingana na jinsi ndoa yako itakavyokuwa vyema.
Hallelujah.
Pastor Enos, I'm telling you the truth.
Mimi wananiita mchungaji Enos, Kwambia ukweli.
My friend, my friend, how well your marriage will be.
Ndugu yangu, ndugu yangu, jinsi gani vyema ndoa yako itakuwa?
The Bible says that it may be well with you.
Inasema kwamba iwe vyema na wewe.
It is not God who determines, it you are relating with your father that determines.
Si Mungu. Si Mungu anayebainisha unavyohusiana na baba yako.
Listen to me, the Bible says, and that you may live long, not only years.
Sikia hii Biblia inasema ili kwamba uishi miaka mingi, si miaka tu.
Listen to me.
Sikia, unaweza kuwa tajiri leo, uwe msomi leo na udharau baba, ishi na mali,
You may be rich today, educated today, despise a father, live with the riches, but not long in riches.
lakini si kwa urefu na utajiri.
How long you live well
Urefu gani utaishi vyema inalingana jinsi vizuri unavyohusiana na baba.
is determined by how well you relate with the father. Man, that's why I'm here.
Mtu ndiposa niko hapa, ndiposa niko hapa, ndiposa niko mtu asiyezuiliwa, ndiposa mimi
That's why I'm here. That's why I'm unstoppable. That's why I'm unkillable.
Yes.
siuawi.
It is how well you relate with the father.
Ni jinsi vizuri ninavyohusiana na baba.
Yes.
The Bible says that it may be well with you, not with him.
Biblia inasema ya kwamba iwe vyema na wewe, si na yeye.
Hey.
Not with him.
With me.
Sit down for a minute.
Kaa chini dakika moja.
Sit down for a minute.
Kaa chini dakika moja.
Your father does not need your suit.
Baba yako hahitaji suti yako.
It is you who need it.
Ni wewe unahitaji.
When I give my father 1,000,
Nikipea baba yangu 1000 haihitaji.
he does not need it. I need it.
Oh, yes.
Ninahitaji.
Revelation.
Between me and him, who is older?
Kati yangu na yeye ni nani ambaye ana umri ulioenda?
Who gave birth to who?
Ni nani alizaa nani?
Before he gave birth to me, he was having clothes.
Kabla anizae alikuwa na mavazi.
That's why I said he does not need my money.
Ndiposa anasema hahitaji mavazi yangu.
Oh, yes.
The money I give him is not for him, it's for me.
Pesa ninayompa si kwa yeye, ni kwa mimi.
That's why I have a wicked biological father.
Ndiposa nina baba ambaye hajakamilika, yule muovu,
A wicked mwovu. But I give him money.
Oh, yes.
lakini nampa pesa,
I buy him food.
Oh, yes.
namnunulia chakula,
I put him on a monthly salary.
nimemweka katika mshahara wa mwezi.
This man, if you tell him to kill somebody, he will kill me.
Ukimwambia kuwa mtu ataniua mimi.
Even today.
Hata leo
I'm giving him money because he does not need money. I need money.
ninampea pesa kwa sababu hahitaji pesa, nataka pesa.
What you sow is what you reap.
Unachopanda ndio chenye unavuna.
Listen to me, child of God.
Sikia kwangu mwana wa Mungu, kuna siku moja utazeeka, utakuwa na watoto.
One day you will get old. You have children. What are you planting to the Father that will want it planted to you?
Unapanda nini kwa baba ambayo utataka ipandwe kwako?
Mulimu nona abantu abebusi baabwe obuliri bwabwe bulinga obw'embwa.
Kuna hapa watu ambao wazazi wao malazi yao ni kama ya mbwa.
When they go home for Christmas, they cannot allow their children to sleep on their parents' beddings.
Wakienda nyumbani Krismasi hawawezi ruhusu watoto wao kulala kwa malazi ya baba yao, wazazi wao.
They say, no, remove my child from there.
Wanasema hapana, toa mtoto wangu hapo, atapata ugonjwa.
You'll get sick. Hayo malazi anayelala ni baba na mama. Listen to me.
Sikia kwangu,
I changed my biological mother's beddings every 6 months.
ninabadilisha malazi ya baba wazazi wangu kila miezi 6.
She does. My parents don't need good beddings.
Wazazi wangu hawahitaji malazi mazuri,
It is me who need it.
ni mimi ninayohitaji.
Hello?
Halo, halo, sikia kwangu mwana wa Mungu,
Hello? Listen to me, child of God. Put your intellect down.
weka intaneti yako chini,
The law of spirit
yule roho chini ya roho, sheria ya roho inasema hivyo.
says it so. Obey and move on.
Heshimu na uende mbele.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Your prophet is your battle.
Nabii wako ni vita vyako.
The Bible says, through a prophet he rescued them.
Biblia inasema kupitia kwa nabii anainua wana, kupitia nabii
Through a prophet he preserved them.
anawahifadhi.
Hear me, child of God.
Sikia mwana wa Mungu, sikia kwangu mwana wa Mungu.
Here, listen to me, child of God. When Gehazi followed Naaman for money, for clothes, when he came back, the prophet told him, where are you from?
Wakati Gehazi alimfuata Naamani kwa pesa, kwa nguo, aliporudi nabii alimwambia unatoka wapi?
He lied.
Akadanganya.
And now the prophet told Gehazi, when you went, my spirit Went with you.
Na nabii akamwambia Gehazi, ulipoenda Roho yangu ilienda na wewe.
That is a father.
Huyo ni baba, huyo ni baba.
That is a father. When you sleep, listen to me.
Ulipolala, sikiza kwangu, tuna roho wa Mungu na tuna roho ya baba.
We have the Spirit of God and we have the Spirit of a father. Listen to me.
Sikia, Biblia inasema Yakobo
The Bible says, Jacob in the land of Laban, Laban woke up one day and told Jacob, I wanted to kill you, but the God of your father appeared to me.
katika mji wa Labani, Labani aliamka siku moja na akaambia Yakobo, nilitaka kukuua, lakini Mungu wa baba zako alinionekania.
Listen to me, child of God.
Sikia mwana Mungu, tuinua mkono na sema nabii wangu, sema nabii wangu, sema baba yangu, vita vyangu, baba yangu, vita vyangu, sema baba yangu, vita vyangu.
Somebody lift up your hand and say, my prophet. Say, my prophet. Say, my father, my battle. Say, my father, my battle. Say, my father, my battle. Hello?
Halo.
Laban, Genesis 31, verse 21, verse 29.
Labani, Mwanzo 31 mstari wa 21 mstari wa 29.
Laban wanted to kill Jacob.
Labani alitaka kumuua Yakobo.
You cannot kill a man with the blessing of a father.
Huwezi ua mtu na baraka za baba.
You cannot.
Huwezi ua Mungu wa huyo baba.
The God of that father. Shelakapakataya.
Yeah.
Lorikeyanta.
Yeah.
Lupekekishala.
Huwezi, kwa jina la Yesu.
Olika peketia. The God of that father.
Mungu wa huyo baba, Mungu wa huyo baba ataonekana, ataonekana.
The God of that father will show up. Will show up. My prophet, my father, my battle, my prophet, my battle.
Ni nabii wako, baba yangu, vita vyangu, nabii wangu, vita vyangu.
The Bible says,
Biblia inasema
it is in the power of my hand
ni kwa nguvu za mikono yangu kuweza kukuumiza,
to do you hurt, but not your God.
lakini si Mungu wako. Yeah.
You cannot fight.
Oh yes.
Hauwezi pigana.
Your God cannot fight.
Oh yes.
Mungu wako hawezi pigana.
When it comes to battle, it is a God of a father.
Wakati inakuja kwa vita, ni Mungu wa baba. Kwa jina la Yesu.
Lori pelika, loroke pekataya, moliro tekizisha, lopekatalia.
Yes, God, we thank you. We bless you because you are worthy. We thank you, Jehovah God.
The God of a father will always show up.
Mungu wa baba ataonekana.
Baba hakukuweko, lakini Mungu wa baba alikuweko.
Oh yes.
Yeah.
May the God of your father, who is my father, show up.
Mungu wa baba zako ambaye ni baba yangu aonekane.
But the God of your father
Lakini Mungu wa baba yako alininenea kwangu usiku wa jana
spoke unto me yesterday night. Take thou heed,
akisema, chukua, si kuumiza tu, lakini kunena, si kwa Yakobo,
not only hurting, but speaking, not to Jacob, good or bad.
vyema au mbaya.
The God of Isaac
Mungu wa Isaka
told Laban,
alimwambia Labani,
be careful.
kuwa makini wewe,
That man has a blessing of a father.
huyo mtu ako na sehemu ya baba, ni hatari.
He's dangerous. You mess up with him,
Unapofanya makosa na yeye,
the God of his father will mess up with you.
Mungu wa baba yake ataweza kukuharibu wewe.
The Bible says,
Biblia inasema,
Hey.
and those that bless Abraham,
na wale waliobariki Abrahamu nitawabariki, watakao laani Abrahamu nitalaani.
I will bless. Those that curse Abraham, I will curse. Hello?
Halo, kama unataka laana, laani.
If you want cursing, curse. If you want blessing, bless.
Kama unataka baraka, bariki.
Hello?
Halo,
Oh.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The God of our Father
Mungu wa baba zetu ataonekana usiku wa leo
will show up tonight in the camp of our enemies.
katika jeshi la maadui zetu.
Yes.
Stand up as you wind up, somebody.
Simama napomaliza mtu.
Hey.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Let me tell you something.
Acha nikwambie kitu.
After Isaac being blessed, after Isaac blessing Jacob,
Baada ya Isaka kubarikiwa, baada ya Isaka kubariki Yakobo,
Jacob left empty,
Yakobo aliondoka bure akitorokea maisha yake.
fleeing for his life. Esau remained with every possession
Esau alibaki na mali yote
of Isaac.
ya Isaka.
Jacob went empty, but with a blessing.
Yakobo alienda bure, lakini na baraka.
Listen to me.
Sikiza kwangu,
Profession
Ile taaluma, kazi
Career, work brings riches,
inaleta utajiri,
but not blessing.
lakini si baraka.
But the blessings of the Lord
Lakini baraka za Mungu
maketh rich,
zinafanya utajiri na hazileti majuto.
adds no sorrow. A father is a channel
Baba ni chanzo,
for the blessing.
chemichemi ya baraka.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In the book of 1 Kings chapter 17,
Kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 10,
verse number 10. There was a father,
kulikuwa na baba, kulikuwa na nabii
there was a prophet, Elijah.
Eliya.
He went to Zarephath and met a woman,
Alienda Sarafati na kukutana na mwanamke yule mjane, na akamwambia kulikuwa na njaa.
a widow, and told her there was famine. He told the woman,
Akamwambia mwanamke,
go get me water.
enda niletee maji.
When the woman was going, the prophet called her back and told her,
Mwanamke alipokuwa akienda, nabii akamuita kurejea, akamwambia
before you bring me water, listen to this story very well.
kabla uniletee maji, sikiza hadithi hii kwa makini,
Go and prepare me bread.
enda na uniandalie mkate.
Studio, walk with me through the story.
Studio, enda pamoja na mimi kwenye historia, enda pamoja nami na utengeneze mkate.
Go and make me bread. Now listen, what messes our lives?
Sikia kile kinachoharibu maisha yetu.
The woman was fetching firewood
Mwanamke alikuwa akikusanya kuni kwenda kupika,
to go and cook. But when a prophet said, go get me food,
lakini wakati nabii anasema enda niletee chakula,
the woman sweared,
yule mwanamke aliapa,
Nyasaye mulala,
aki Mungu moja,
mbule sindu munyumbani.
sina kitu kwa nyumba yangu.
When it comes to giving to the prophet,
Wakati inakuja kutoa kwa nabii
there is nothing.
hakuna kitu.
But this woman said, I have nothing
Lakini mwanamke akasema sina kitu,
but
lakini
a small flour and oil
unga kidogo na mafuta
for me and my children, to my child to eat
ya mimi pamoja na mwanangu kula na kufa.
and die. There's nothing for the prophet,
Hakuna kitu kwa nabii,
but for me and the child,
lakini kwa mimi na mtoto kuna kitu.
there is something. The woman swore,
Mwanamke aliapa,
if you want something, the prophet,
kama unataka kitu nabii,
Father, if you want something, there is nothing.
baba, kama unataka kitu, hakuna kitu,
But for me and my child, there is something.
lakini kwa mimi na mtoto wangu kuna kitu.
I listen to what she said.
Nasikia alichokisema,
We eat and die.
tunakula na kufa.
Those who eat fast,
Hao ambao wanakula kwanza
they eat and die.
wanakula na kufa,
That they eat and lack.
na wale wanakula na kukosa.
But the prophet said, go do what you say, but bring me first.
Lakini nabii anasema enda fanya ulichosema, lakini niletee mi kwanza, niletee kwanza.
Bring me first. Those who begin with the prophet,
Wale ambao huanza na nabii, sikiza mwana wa Mungu,
listen to me, child of God. Many people give to the prophet, but not fast.
watu wengi hupeana manabii, lakini si kwanza.
Prophets eat leftovers.
Manabii hula masalio,
But this prophet said, make me fast.
lakini huyu nabii anasema niandalie mwanzo.
The Bible says he made a meal for the prophet.
Biblia inasema akatengeneza chakula, mkate kwa nabii.
And the Bible says, because he began with the prophet, because he began with the father, the flour never ended.
Na Biblia inasema kwa sababu alianza na nabii, kwa sababu alianza na baba, unga haukuwaisha,
The container never ran out of oil.
ile chupa ya mafuta haikuisha na mafuta.
That was to eat and die.
Hiyo aliyokuwa kule na kufa,
When you get the prophet first, ate forever.
alipopea nabii kwanza, akala milele.
The decision is yours.
Uamuzi ni wako.
Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. We have come here to move out of this place
Tumekuja hapa kuweza kutoka katika sehemu hii
with the three weapons.
na silaha tatu.
Number one, the communion.
Ya kwanza, meza ya Bwana.
Number two, the mark of oil.
Ya pili, ile alama ya mafuta,
And touch not my anointed.
na usiguse mpako wa mafuta wangu.
As you are anointed today, nothing touches you.
Na unapotiwa mafuta leo, hakuna kinachokugusa.
What touches you will be touched by God.
Kinachoguza wewe kitaguzwa na Mungu.
Allow me welcome our Father to the house to lead us in the communion, to lead us in the anointing service,
Niruhusu nikaribishe baba yangu kwa nyumba kuweza kutuongoza kwenye meza ya Bwana, kuweza kutuongoza kwenye mafuta ya upako na kuachilia na baraka za Baba.
and release the Father's blessing. Now listen to me.
Sasa sikiza kwangu,
Kneeling down is not honoring a father.
kuweza kupiga magoti si kuheshimu Baba.
Oh yes.
Greeting him with two hands is not honoring.
Kumsalamia na mikono miwili si heshima.
We honor our Father with our lives.
Oh yes.
Tunaheshimu baba yetu na maisha yetu.
When he wanted me to come, I came.
Oh yes.
Wakati alitaka nikuje, nimekuja.
Giving to him is what we call giving our life.
Kumpatia ni kupeana maisha yetu.
Are you here, somebody?
Je, uko hapa mtu?
Are you ready for the communion?
Uko tayari kwa sababu ya meza ya Bwana?
Are you ready for the anointing?
Uko tayari kwa sababu ya mafuta?
Are you ready for the impartation?
Uko tayari kwa sababu ya ushirikisho?
Elisha asked Elijah,
Elisha akampea Eliya,
I want a double portion.
ninataka upako maradufu.
The Bible says, Elijah told Elisha, you have asked a very hard question.
Biblia inasema Eliya akamwambia Elisha, umeuliza kitu kigumu, lakini sikiza,
But listen, when you see me taken,
utakaponiona nikichukuliwa utaweza kupata.
you will have it. What does it mean?
Inamaanisha nini?
When you remain focused on me,
Utakaposalia mtazamo wangu, usiposumbuliwa.
never be distracted. When Elisha was moving with Elijah, people told him, stop following this man.
Wakati Eliya alikuwa akitembea na Elija, watu walimwambia wacha kufuata huyu mtu, anaondolewa.
He will be taken away. The Bible says, Elisha told them, I know, let me continue following.
Biblia inasema Eliya akamwambia, ninajua, wacha niendelee kufuata.
When you remain focused to a father, to a prophet, you catch up a transference.
Unapoendelea kusalia kwa baba yako, kwa nabii, wewe unaunganika na kuweza kuinuliwa.
Just bow your head down, somebody.
Inamisha tu kichwa chako chini mtu.
God has spoken to us.
Mungu amenena kwetu.
God has spoken to us.
Mungu ametunenea.
We now enter into the service.
Na sasa tunaingia kwenye ibada.
I may not know exactly
Sinaweza kosa kujua hakika